Ukichukua siasa uweke kwa roho, utakufa mapema.
Utazuia moshi. Simamia tu hapo. Simamia tu hapo.
Sio mimi.
Bado umechukua siasa ya Raila Amolo Odinga. Ukiona Raila Amolo Odinga inakuuma sana, ingia kwa serikali. Choice ni mbili.
Ingia moja.
Chukua kamba ujinyonge. Kama amekuacha kidonda kwa kichwa yako, tafuta hospitali uende.
Ana mama Ruth.
Na vijana, mimi naweza advise hivi, vijana, mkiona serikali ya Kenya ni ya wazee, mutengeneze Kenya yenyu na president yenyu, si ukuja kupiga kelele ati sisi vijana tumewachwa.
Kama tulikataa kusoma utasaidika aje?
Kazi iko.
Masomo ndo mlikataa.
Na mimi huwa naudhika mtu wa 17 years anakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Stop it. Ati Raila Amolo Odinga alipigia na nini simu twende sabini akienda kuungana na Ruto. Ulikuwa umbafu wewe.
Hawa.
So Mr. Speaker, nimesikia Mkisii original anasimama mbele ya watu anasema ati William Samoei Ruto
Mbafu.
President Kisii.
alipeleka pesa Kisii. Ungekuwa Kisii ama piga simu Kisii, uliza hao William Samoei Ruto aliwacha pesa ngapi?
Mingi sana.
Ngapi?
Alitenga.
Mingi.
Wacha kudanganya watu hapa.
So sisi kama watu wa Luo Nyanza tuliambiwa William Samoei Ruto anafanya kazi. So William Samoei Ruto, najua ulienda Kisii ukatenga, kuna kufanya na kutenga.
Na kutenga. Na
Alifanya. Alifanya bwana.
So William Samoei alienda Kisii, akasema nitawajengea university, nitawajengea university,
Nita university. Bado hajajenga.
hizo nimejenga, nimetoa pesa, nita.
Yeah.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Yes.
Future, kimilikishi kiwakilishi.
So sisi tunajua, kulingana na venye kijana, mimi pia ni kijana, ni masida imefanya sura yangu inakaa mzee, lakini mimi kwa moja kwa baba, mimi bado ni kijana.
Hey, hawa. Yeah.
Na saa hii unaweza pata mtu ako na 21 years, lakini ukiangalia sura yake ni kama ya huyu mzee.
Mimi iko kijana kidogo.
Sasa huyu kijana mzee ni kijana,
Hey, hawa.
ubaya yake anapenda under 18 years. So Mr. Speaker, nikiendelea, nataka kuongea kuhusu hii mambo ya governor ya Meru, ma MCAs wa Meru. I think mnanyesa. Sijawatusi, mnanyesa.
Hey, hawa.
Sio nyesa ile ya mvua ya mama.
Ndio.
Inakuwaje nyinyi wanaume mmeungana mnapiga mama? Nyinyi ni wajinga aje? Ukiona wamama wote wenye Kenya hii wote wanafanya kazi, na huu mmoja tu wa Meru ati kila mara mumeungana court, mumeungana court, atafanya kazi za ngapi? Hata nyinyi mnafanya kwamba hawezi fanya kazi.
Yes.
Kila mara kotini, kila mara kotini, atafanya kazi za ngapi?
Wanarudisha watu wa Meru nyuma.
So watu wa Meru wenye wanafanya governor hawezi fanya kazi ni MCAs. Atafanya kazi za ngapi na kila mara kotini? Na msimame basi kama unataka governor. Kila yetu Murungi, najua mkono yako iko hapo.
Peter Munya.
Peter Munya, mkono yako iko hapo. Mama alisimama akawamwaga. Na mama usibebele sana hao wanaume. Kama nimemwambia basi nimekubali turudi uchaguzi.
Yes.
Utawamwaga tu bado. Sijui wanaume Meru hakuna wanaume.
Ni wanyonge.
Meru hakuna wanaume.
Walimaliza na jaba.
Meru hakuna wanaume.
Wamaliza na jaba.
Makarena mnafanya nini?
Jaba imewashika.
Makarena mnafanya nini? Ingekuwa ni Kisumu unasumbua ama si ya kwetu. MCs mngejua mjui.
Eh hawa.
Mwezi muungana. Mama simama strong. Maseneta Edwin Sifuna msimame na huu mama. Mimi sitoki. Ingekuwa mimi mwanzo wana anatoka Meru, ningekuwa nimetembea uchi.
Eh hawa.
Waone kitu yangu.
Eh hawa.
Waone nini?
Waone kitu yangu.
Eh hawa.
Wasi waone nini?
Wanaume wa Meru kama ni batoeni nguo. Waone kitu yenu.
Yes.
Wao wanakuwa kila mara wanashinda kwa mogoka.
Kitu imeshiringi.
So watu wa Meru, simameni na governor. Ni mara moja tu peke yake. Kila mara mnampiga, mnamgonga, kila mara mnamgonga. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Oh. Tuliambiwa ma-CS wenye William Samoei Ruto alichagua. Alichagua yake akapea Raila Amolo Odinga wake pia. Wanne.
Yes.
So hizi zetu wanne. Mimi kwa moja akababa 1 hour. Nilijua venye Raila Amolo Odinga ameungana William Samoei Ruto, maisha itarudi chini.
Kumbe wapi?
Ndoto, ndoto wetu.
Na nimeona 1 week token imepanda.
Eh hawa.
Wandayi anafanya kazi
Serikali ya Ruto na Raila.
Mwana sia ya
Tukaambiwa ati huko si kwetu sitima itaenda baki kwa mahindi.
Hadi kwa nyumba ya nyasi. Transformer iwekwe kwa mti.
Sai ati sai token imepanda. So na ni wiki moja. So sisi kama Wakenya walisema si uchawi, ni maombi.
Maombi.
Eh hawa.
Wakikuyu wakakuja kwa barabara wakatuimbia tuokera tene, hatukusikia.
Eh hawa.
Wakasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu, toka ni toke.
Toka. Eh hawa.
Kristo mdogo.
Akatoa bar State House, akaweka kanisa. Tukasema bas, serikali ya Mungu. Eli Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anavuta safi, lakini anajua Kenya ilikuwa inaenda wapi.
Yes.
So eri Kenya ya walevi, eri kusina Kenya ya Mungu.
Ya ndugu ya Yesu.
Hata sasa mulete, tuongee tu kweli, mulete Uhuru na Ruto saa 1 asubuhi, ama ulete Yesu sasa, leta Yesu Jacaranda na leta Yesu Jacaranda na ulete ba Jacaranda, uone gani itaja ba.
Eh. Eh hawa.
Nani juu Yesu wako? Yesu wako. So tulidanganywa, hatukusikia. Na tunaambiwa ati oh, ati tuende maandamano. Tuende maandamano Gachagua kuwa president ya Kenya. Wapi?
Ndoto ya
Huyo ndiye atakuwa dangerous kushinda Ruto.
Eh hawa.
kampuni. Hiyo ni kampuni.
Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, walikuwa wanatoa meno. Hata sasa mcheke. Sasa hata nyinyi mcheke. Maisha sasa inafika kila mtu.
Yes.
Ukiwa Mjaluo unaumia.
Yes.
Kwa Kikuyu unaumia.
Yes.
Ukiwa Mkisii unaumia zaidi.
Yes.
Ukiwa Mkale unaumia zaidi zaidi.
Eh hawa.
So mambo kukuja kuambia kuja mbele watu unatuambia ati mtu yetu ni president na kusaidia nini? Hakuna.
Mtu wetu ni treasury.
Haya, mtu wetu akona pesa inalala Homa Bay. Mtu wetu akona pesa, pesa inalala Homa Bay. Stima Siaya kwa nyumba ya nyasi.
Eh hawa.
Niambie saa hii Mjaluo mwenye akona pesa kuna.
Inawekwa simu, inawekwa mpaka chini ya kitanda.
So serikali ya UDA na serikali ya ODM zimeungana.
So sisi kama watu wa Azimio, ambaye Azimio yetu ilianguka, tukatoka Azimio tukaingia ODM, zikaungana William Samoei Ruto. Zile dhambi zote Ruto alizifanya, tukasema oh, Ruto sasa ni mweupe kama pamba.
Eh, hawa.
Sasa hii inatulamba. Na Raila Odinga haongei. Na mwenye macho ambiwi tazama.
Yes.
Unatazama wewe peke yako. So tutaongea mpaka Yesu arudi. Lakini William Samoei Ruto atafanya kazi hadi 2032.
Eh, hawa.
Mwambie ukweli.
Ulie, utembee uchi, upupu, ufanye nini?
Eh, hawa. Eh, hawa.
Sasa serikali ya Raila na Ruto huwezi oa. Utoa bibi atakukula.
Eh, hawa.
Wewe mwanaume umetoka umeenda kutafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unaamka asubuhi unaenda na bag. Bibi anafikiria umepata, kumbe unalala hapa Jacaranda. Umeamka asubuhi unaenda kutafuta kazi na bag. Umetafuta kazi hadi saa 6. Unaona aibu kurudi kwa nyumba. Unakuja Jacaranda kulala. Kurudi jioni, unaambia bibi ati sikupata. Ukupata ulikuwa wapi? So kama wewe ni mwanaume umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Kabla ifike saa 4, rudi kwa nyumba, ambia bibi, by the way, oh, Mama Francisca, sikupata.
Chemsha maji.
Chemuza maji tukunywe.
Eh, hawa.
Hata kupiga.
So wacha tuumie hadi 2032. Na ukiona Kenya ni ngumu, hama.
Jenga Kenya
Na kama ni vipi, William Samoei Ruto, uza Kenya.
Tugawie pesa.
Kila mtu pesa yake ahame.
Yes.